Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati hapo kwa tutam. Bas, mimi niko na viongozi wetu hapa, niko na MCA wetu wa hapa kijiji yetu, Bwana Petito ama ni Petit, aseme jambo.
Thank you, Your Excellency. Sisi tunafurahia soko na tunaomba pale phase 3 kuje ututengezee. Ya mwisho ile kitu tunaumia, Your Excellency, hii fire station imesimama hivi. Sasa ni miaka 4 tangu itengezwe, Your Excellency, na haijaisha. Your Excellency, hospitali umesema utatumalizia, asante. Ya mwisho kabisa, network. Hii soko haina network. Ukipigiwa simu na mteja yuko mbali, lazima utoke uende. Hawa watu wote unaona, Your Excellency, hakuna network kwa hii soko. Kwa hivyo, Your Excellency, tunaomba tukuletewe network hapa. Asante sana.
Haya, ati nyinyi watu hamuna network? Ati hamuna network? Mbona hamjavuruta aerial? Eh? Ama shida ni network yenyewe? Bas, wacha nitawapangia network this week. Taambia watu wangu wakuja waweke network hapa mji. Na sasa nyinyi hiyo network mnatafuta, mnataka kufanya nayo nini? Oh, ya biashara, kuweka order ya bidhaa na muuze online. Kama ni ya biashara nitahakikisha wiki hii imefika. Mimi nilikuwa nafikiri ati mnataka network ya kubook date. Eh? Ya kufanya biashara. Basi mimi niko pamoja na nyinyi. Hapa niko na mjumbe wetu Bwana Yusuf atusalimie.
Hamjambo, hebu tusalimiane kwa mkono, watu wa Kamukunji, salimiane kwa mkono. Kwanza namshukuru Rais kwa kututembelea na nataka kuhakikisha kwamba nasimama na miradi hizo ambazo ametuahidi zitafanyika ili Gikomba ikamilike, na amesema hata ujenzi ujao utamalizika haraka haraka, sio kama hii ambayo ilichelewa. Mmekubali mwito wake? Mmemsikia kwamba yuko tayari kufanya maendeleo? Mnataka maendeleo? Kwa hivyo asante, tusimame naye. Na pia mheshimiwa, mbali na hii wifi, hii building lift yake haifanyi kazi kwa muda, watu wa Kanjo wameacha. Kwa hivyo ningeomba kama ingeweza kushughulikiwa lift za hizi building, watu wazee hawezi kwenda juu na chini. Kwa hivyo tunakushukuru, asante sana kwa kufika, rudi tena, asante, asante.
Asante. Haya, niko na Mheshimiwa Aladwa hapo aseme kwa niaba ya hao wabunge wengine.
Nairobi, Nairobi, UDA, ODM. Kwa niaba ya wajumbe wote wa Nairobi tunamshukuru Rais kwa kutembea leo, si ndio? Hapa mnataka ukabila ama mnataka ukabila? Wangapi wanaunga broad-based mkono? Wangapi tutam, tutam, tutam ya rais, tutam. Nairobi oye! Sisi tuko na chairperson wetu wa chama yetu ya ODM, Madam Gladys Wanga gavana, na sisi tumekubaliana kama ODM tumekubali wakae na Rais William Ruto wapange mambo ya 2027. 2027 ni William Samoei Ruto. Nani? William Samoei Ruto, na akae na Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu Oginga. ODM na UDA, UDA na ODM, ODM na UDA, ODM. Ruto oye! UDA, Nairobi oye! Ya mwisho niliona Mheshimiwa Malala akitukana Rais Friday. Nasema hao viongozi hapa Nairobi hatutakubali watukane rais. Mnasema aje? Wanasema aje? Malala akae Kakamega, awachane na president wetu. Malala awachane na president Masachani. Tunasema Nairobi tunataka heshima.
Rais aheshimiwe, na yule yeyote atathubutu kutukana rais, tutapambana naye mundu kwa mundu. Watu wa mtaani tuko pamoja, watu wa mtaani tuko pamoja. Shauri oye! Kije oye! Kije oye! Okongo oye! Ololo oye! Lang'ata oye! Mungu abariki.
Haya, tuko na Governor Gladys Wanga, governor wa kutoka Homa Bay, atusalimie.
Asante sana Rais. Kamkunji hoye! Gikomba hoye! Mimi nimeshukuru sana kuona kazi ambayo inaendelea hapa Gikomba. Na kunitaka nimwambie Rais, mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM, chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM, mimi namwambia Rais aendelee na kazi, apange kazi. Sisi tuliwachwa na baba tukienda Canaan, tutaenda Canaan tukipitia tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na KJ hapa, mbunge wetu wa kutoka Dagoretti Corner.
Gikomba! Gikomba! Nataka unionyeshe ishara, tunasema ni namna gani? Tunasema raundi hii kama sio tutam ni mara mbili. Jeshi ya rais, nataka kukujulisha hii Nairobi vile unaipanga ni kwa sababu ya ile maendeleo tulikuwa tunadai na siasa yetu, sio siasa ya kupiga mdomo. Kwa hivyo hivi leo rais, tukiwa hapa Gikomba, tunaambia wase wa kutembea kutoka nje wajue hii Nairobi na wenyewe na wenyeji Nairobi tumedai ni tutam. Wangapi wanasema ni tutam, watu wangu? George amesema ati ni ODM na UDA yote ikishikana, watu wa UDA wanasema ni tutam. Jeshi ya ODM inasema ni tutam, na watu wa Gikomba mnadai ni ngapi? Mnadai ni ngapi? Za rais ni tutam. Asanteni sana na karibu rais Nairobi.
Haya, niko na Mheshimiwa Jalango hapo.
Watu wa Gikomba, watu wa Gikomba, watu wa Gikomba, sisi hapa Nairobi tumeshaamua safari ni moja, na safari ni mpaka Singapore, na tunaingia Singapore kwa lazima, yaani kazi iendelee tena na tena na tena. Wacha nione tutam, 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 tutam. Asante sana Rais.
Haya, mama wetu wa kaunti, Mama Esther Passaris, atusalimie.
Habari, habari zenu. Leo ni siku ya Mungu, so wacha nianze na God is good all the time. Wajua tulikuwa kwa kanisani na rais, na rais amesema kitu muhimu leo Jumapili hii. Amesema Yesu ako na two term, na yeye pia tunamwambia tunataka kukupatia two term. Ile kitu nataka kusema, hii soko, mimi niko kwa hiyo kamiti ya housing ambayo tunasimamia hii soko, na wale ambao wako nje, rais ameweka pesa ya kuwapatia soko hata nyinyi. Tukae na amani, tunajua tutafikiwa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Oluoch kutoka Mathare.
Haya vijana, wacha nione salamu ya rais hapo juu. Munasema namna gani Kamkunji? Munasema namna gani Kamkunji? Rais aendelee kuwapangia kazi na nyinyi hapo mbele munasema rais ngapi? Asanteni sana.
Niko na Bwana Karauri, mbunge wetu wa Kasarani.
Sio mastori, ni kazi, si ndio? Na tukifika kwa kura tumeamua saini two term, tumeamua ni two term. Mungu awabariki sana.
Haya, kwa niaba ya watu wa soko, wacha chairman aseme kitu.
Halo, nataka kuona tu mkono. Mimi sina mengi, president amesema, na ni kijana wetu, huyu ni kijana na mjue huyu si mchezo, atatujengea soko. Nataka tu kuona wale watu tutapiga naye kura tuta kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Asante.
Sisi tuko pamoja na Ruto na ODM, hatutatoka hapo. Kwa hivyo kura zote ni zake. Za wapi? Gikomba. Asanteni.
Haya, niko hapo na PS wetu wa mambo ya anaitwa Nixon Korir. Niko hapo na MCA Ringo, mpigeni makofi. Niko hapa na Swali kutoka Embakasi.
Niko wapi hawa MCA? Niko na Nixo, huyu MCA wetu wa hapa Eastleigh, pigeni makofi na wadosi wengine hapo. Kwa hivyo watu wa Gikomba, watu wa Kamukunji, mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Tunawapenda sana. Mungu awabariki. Tutembee pamoja, tubadilishe Gikomba, tubadilishe Kamukunji na tubadilishe Nairobi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.